Ni mwanadamu akionekana anaelekea ofisini, lakini shingoni kwenda kichwani ni mbuzi mwenye pembe kabisa, lakini macho yakiwa ya binadamu. Tulipopishana nikageuka kumtazama na yeye akageuka kunitazama, ikionekana ameniona kabisa. Ikabidi nisimwangalie mpaka anaishiria. Alikuwa akigeuka geuka tu kunitazama. Na sio yeye tu, nilishangaa kutana na wanadamu wenye maumbile ya ajabu ajabu. Lakini cha ajabu, wanadamu wa kawaida walikuwa hawaoni viumbe hao, na wengine walikuwa wanatembea nao kabisa kama kawaida na wanapiga nao story. Nikabaki nimetoa macho nikishangaa tu. Kuna watu walikuwa wanatembea na wenzao na kupiga nao story, lakini hawakuwa binadamu wa kawaida. Kama kuna mwanadada mmoja hivi alikuwa ameongozana na mpenzi wake, maana walishikana mikono huku wameegemeana. Mwanadada huyo mrembo akiwa mwanadamu wa kawaida tu, lakini kijana huyo mpenzi wake hakuwa mtu wa kawaida. Nyuma alikuwa na ngozi na mkia wa mamba, nyuma unaning'inia. Wakanipita huku kijana huyo akigeuka na kunikazia macho, nikizidi kuogopa, maana binadamu ajabu ajabu waliniona na tulitazamana macho kwa macho. Ila cha ajabu wanadamu wa kawaida hawakuniona na wala hawakuwa na habari na mimi kabisa. Nikafika mpaka kwenye stendi ya barabara mwishoni kabisa, nikasimama ili nisubiri gari la kunipeleka nyumbani, na ndipo nikasikia sauti ya viatu vikikanyaga kwenye sakafu. Sauti ile ilikuwa ni ya viatu vya kike, tena vya mchuchumio, vya visigino virefu. Nilipotazama ni nani aliyevivaa, ndipo macho yangu yakakodoa kodo nilipomwona mwanadada mrembo sana kupita kawaida. Kuna urembo na kuna urembo kupita kawaida. Yeye alikuwa ni mrembo kupita kawaida, akiwa na nywele ndefu mpaka mgongoni, sura nzuri ya kitoto au kwa Kiingereza tunaita baby face, macho ya gorori, midomo midogo inayong'aa na mwili wake mzuri uliojichora shape namba 8, huku nyuma akiwa amefungasha mambo yanayowatesa sana vijana wa kizazi kipya. Si mengine ila ni makalio makubwa, akiwa na miguu ya bia, amevaa gauni lililoishia mapajani. Kila mpita njia alibaki akimtazama kwa jinsi alivyo mzuri kupindukia, akiwa mweupe kama shombe shombe hivi. Mpaka jamaa mmoja kwenye baskeli alijikuta akianguka na baskeli na kuumia baada ya kujisahau kumtazama sana na kujikuta akivamia chemba ya maji machafu. Watu wakamkimbilia kwenda kumsaidia. Mwanadada huyo akiwa hana habari, na ndipo gari dogo likasimama mbele yake, kioo kikashushwa. Dereva kijana wa gari hilo akiwa amejawa tabasamu akashusha miwani yake meusi machoni. Mambo mrembo. Safi kaka, habari? Nzuri tu. Naelekea wapi nikusogeze? Asante, wala sio mbali. Asante sana kwa ukarimu wako. Hata kama sio mbali, kwa urembo ulionao pasi kusimama juani namna hiyo, twende basi nikusogeze. Kakangu, asante sana. Mwanadada huyo alitikia kwa sauti nyororo na nzuri, akafungua mlango wa gari hilo akiingia taratibu. Nikatazama chini miguuni kwenye viatu vyake vya kisigino kirefu almaarufu mchuchumio. Cha ajabu sikuona miguu ya kawaida ya binadamu. Nikutana na kwato za ng'ombe. Nikashtuka na kukodoa macho. Sikuamini macho yangu kwa nilichokiona baada ya kumshuhudia msichana mrembo akiwa na miguu ya kwato za ng'ombe na sio binadamu kama nilivyotarajia. Nikalisogelea ile gari na yule jamaa ili nimwambie abiria huyo alimpa lifti yupoje, lakini yule mwanamke akanikata jicho aliponiona nimesogea dirishani kwenye gari hilo upande wa dereva wa yule jamaa mwenye gari, kisha akatabasamu. Unadhani hata ukimwambia huyu kaka atakusikia? Basi unajidanganya. Mwambie tu, mimi nipo hapa na kusikiliza na kusubiri umwambie. Aliniambia. Nikamtazama yule jamaa ambaye ndo kwanza alikuwa anamwangalia yule dada kuanzia chini mpaka juu huku akimezea mate. Mimi niliinamisha kichwa dirishani kwake akiwa wala hata nitazami kabisa. Bro, sio mtu wa kawaida huyu mwanamke, mshushe, ana miguu ya ng'ombe, nilimwambia huku akiwa hanisikii, hanitazami na wala hana habari na mimi. Unaelekea wapi mrembo? Anaelekea popote tutakapotaka wewe kakaangu, yule dada alijibu kwa kudeka huku akimshika jamaa huyo begani, lakini macho ya mwanadada huyo yakiwa kwangu. Basi haina shaka tunaweza kwenda hotelini tukaenjoy mpaka kesho, maana mtoto mkali sana, sijawahi kukuona vile. Jamaa huyo aliongea huku akiupeleka mkono kwenye mapaja. Tena mapaja ya mwanadada huyo yalikuwa yapo vizuri hatari. Alivaa gauni fupi sana lililoacha mapaja yake nje makubwa, manene na meupe. Bro, sio mtu huyu dada, ni jini, Nilimshika bega nikimtikisa jamaa huyo ambaye aligeuka na kunitazama kabisa, lakini wala hakunijali. Inamaanisha hajaniona na kunisikia kabisa nilichokuwa nikizungumza. Ndio kwanza akawasha gari na kuliondoa taratibu, nikibaki nimejishika kichwa nikimsikitikia kwa anayeondoka naye, huku yule dada mrembo mwenye kwato za ng'ombe akinitazama kwa tabasamu na kunipungia mkono akiniaga kwa kejeli tu, baada ya zoezi langu la kutaka kumwambia ukweli jamaa huyo kushindikana. Ndivyo binadamu alivyo, huponzwa na vitu vizuri vinavyopendeza na kuvutia kwa macho bila kuchunguza kwa ndani vitu hivyo katika ulimwengu huu mwingine wa pili. Nisikia sauti nyuma yangu, nilipogeuka nikamwona yule mzee mwenye nguo nyeupe na mvi nyingi kichwani akiwa amesimama stendi pale wanapokaa abiria wengine, akiwa anatazama barabarani. Magari yakisimama na kupakia abiria na mengine yakishusha, tukiwa katikati ya jiji. Nikamsogelea kiuoga akiwa amenipa mgongo. Kwa nini nimemwambia yule jamaa na hakunisikiliza wala kutaka kunisikia? Kwa sababu upo kwenye ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho haya ya damu, na yeye yupo kwenye ulimwengu ule wa zamani uliotoka. Sasa ningemsaidiaje na wakati hanioni na wala nikimwambia neno lolote hanisikii? Ulichotakiwa kufanya ni kumgusa kifuani, upande wa kushoto wa moyo wake. Kwa hiyo nini kingetokea? Angekosa amani tu na anachokifanya. Sikujua hilo. Nijilaumu huku nikijikuna kichwa. Akanigeukia na kutabasamu. Na hata ungejua asingekusikiliza. Kwa nini? Unajua silaha kubwa ya viumbe wa ulimwengu huu kwa wanaume ni wanawake. Huwatumia ama wenyewe hujigeuza wanawake kama yule uliyemwona na kuwapoteza wanaume vijana, watu wazima kwa wazee, kwa sababu ya tamaa zao za ngono zisizo na mipaka. Na silaha wanayoitumia kwa wanawake ni ipi? Silaha inayotumika ni pesa. Pesa ndio silaha kubwa viumbe hawa hutumia kuwanasa akina dada ambao wengi wapo tayari kufanya lolote na yeyote yule kwa sababu ya kutaka pesa tu na maisha mazuri. Duh, hii mbona ni hatari sana. Lakini haujaniambia jina lako na we ni nani na unatokea wapi? Nilimuuliza, akageuka mzima mzima na kunishika begani kunitazama kwa ukaribu zaidi. Nitakwambia mimi ni nani, lakini sio sasa. Nifuate. Aliniambia na kunipita, lakini sikugeuka kwanza kumtazama wakati akiondoka. Nibaki na tafakari yale aliyoniambia kwa sekunde kama 20 hivi, na ndipo nilipogundua aliyoyazungumza ni ya kweli kabisa. Nikageuka nyuma kumtazama ili nimfuate kama alivyoniambia, lakini nikashtuka kwa kutomuona tena. Nigeuka upande zote, hakukuwa na mtu zaidi ya watu tu waliokuwa wakiendelea shughuli zao. Nikaendelea upande huo huo alioenda, huku bado nikipishana na watu wa kawaida na watu wengine nusu watu nusu viumbe wa ajabu ajabu tu. Wengine wana sura za simba, wengine macho ya paka, wengine wana mikia mirefu, wengine mapembe tu ya wanyama ya kichwani, na wengine ni nusu nyoka nusu mtu. Nikabaki natembea kwa hofu mpaka pembezoni mwa barabara moja hivi, ndipo nilipoliona gari la abiria likiwa lipo kwenye mwendo mkali. Nikashtuka na kujaribu kulikimbiza, na kweli niliweza kulikimbiza, maana hata mimi nijikuta nikikimbia kwa kasi kupita kawaida, nikienda nalo ubavu kwa ubavu. Dereva utatua, punguza mwendo, abiria walimpigia kelele. Jamani, mimi bwana naendesha mwendo wa kawaida tu, gari lenyewe tu hili bwana. Gari kivipi, mwendo gani huo? Breki inafeli kila nikanyaga jamani, sijui gari imepatwa na nini. Dereva alijibu wakati akiwa nalikimbiza gari hilo ubavu kwa ubavu, na ndipo nilipotazama nyuma ya gari na kukuta viumbe wawili wa kutisha wakilisukuma gari hilo. Nikajaribu kuwafukuza lakini hawakutoka, walikuwa wamelishika wanalisukuma, na ndio waliosababisha mwendo huo mkali usio wa kawaida mpaka breki za gari zikafeli. Walikuwa na mapembe ya kwenda nyuma kama swala na mikia mirefu. Abiria, kila mtu asali kwa Mungu wake. Kosa sio la dereva, ni la hawa kuku nyuma. Niliwapigia kelele ndani ya gari nikiwa nimelishikilia na kimbia nalo, lakini hakuna aliyenisikia wala kunisikiliza, na ndio kwanza wakaendelea kuzozana dereva na konda wake. Nikaliachia gari ili nikatafute kitu cha kuwatikisa viumbe hao.
Nikalifuata gogo moja kando kando ya barabara, nikiliacha gari hilo linaendelea na safari, na ndipo niliposikia kishindo kizito nyuma. Nikashtuka na kutazama, nikaona ile gari la abiria limeacha barabara na kuparamia mti uliopandwa katikati ya barabara, likaugonga na kupindukia mpaka upande wa pili kwenye barabara isiyo yake, likiwa limelala matairi juu na kupondeka pondeka. Mayowe yalipigwa na watu wakaanza kulikimbilia kwenda kujaribu kuokoa maisha ya abiria hao waliopata ajali, huku magari mengine barabarani nayo yakisimama. Watu walitoka mbio mbio kuwahi eneo la tukio, na mimi mwenyewe nikatoka mbio mbio kwenda kutazama kilichotokea. Ilikuwa ni ajali mbaya sana niliyoishuhudia kwa macho yangu, na mpaka chanzo cha ajali nikikijua kabisa. Watu walikatika viungo, gari lilikuwa limegonga mti na kubinuka takribani mara tatu kwenye barabara ya magari mengine yanayorudi upande wa pili. Tena kulikuwa na lori mbele yake ambalo kwa bahati nzuri lilifunga breki. Bila ya hivyo madhara ya ajali yangekuwa makubwa zaidi, na hasa kwa magari mengine. Nilishuhudia abiria mmoja akiwa amekatika kichwa kinaning'inia kwenye kiwiliwili, lakini hakijaanguka kabisa. Wengine miguu, wengine viuno. Damu nyingi zilikuwa zimetapakaa chini zikitengeneza dimbwi kabisa. Kila mtu alisikitika kwa alichokiona, hata mimi nikabaki nimejishika kiuno huku nikitikisa kichwa kusikitika. Ving'ora vya magari ya wagonjwa pamoja na magari ya jeshi la polisi vilisikika vikija kwa kasi, wakati watu wakiendelea kuwasaidia manusura wa ajali hiyo kutoka ndani ya gari, lakini wengine kimya kimya nikiwashuhudia kwa macho yangu wakiiba mali za marehemu na majeruhi hao kimya kimya kwa sirisiri, kama simu, pochi, yani wallet. Askari walifika pamoja na madaktari na wauguzi kutoka hospitali, na nikashuhudia miili 16 ya watu waliofariki ikitolewa na kufunikwa, ikaingizwa kwenye gari la wagonjwa, huku majeruhi wengine nao wakisaidiwa na kuingizwa kwenye gari jingine la kawaida, baada ya magari mawili ya wagonjwa kujaa maiti na majeruhi wenye hali mbaya. Jamani, dereva ndo kasababisha yote haya. Tulimwambia mwendo mkali lakini hakutaka kutusikiliza. Yuko wapi tumpige na yeye? Ametuulia ndugu zetu. Ui. Mama mmoja aliyeumia mkono kidogo alilia kilio kilichochanganyikana na uchungu na hasira, akionekana amepoteza wapendwa wake kwenye ajali hiyo. Pole mama yangu, tutaishughulikia hilo jambo na dereva lazima afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili achukuliwe hatua atakapopona. Kamanda alisikika akimtuliza mama huyo na abiria wengine majeruhi, huku dereva huyo ambaye watu walitaka kumshambulia akiwa na majeraha mguuni aliingizwa kwenye gari la jeshi la polisi aina Defender haraka haraka na kuondolewa kwenye eneo hilo asije akauawa na wananchi wenye hasira kali pamoja na majeruhi wa ajali hiyo, ambayo ni mtoto mmoja mdogo sana kichanga ndiye niliyemshuhudia akiwa yupo salama, hana jeraha lolote wala hajaguswa popote pale, akitolewa ndani ya gari hilo na waokoaji akiwa ananyonya vidole tu. Niligeuza uso na kutazama chini, nikashtuka kuona damu zikichuruzika kwa mstari kwenda kwenye mtaro. Damu za maiti na majeruhi kwa ajali hiyo zilizomwagika. Kilichonishangaza ni namna damu hiyo zilivyokuwa zinachuruzika kwa utaratibu kabisa, tena zikipanda ukuta wa mtaro huo, jambo ambalo sijawahi kuliona. Kimiminika kichuruzike mpaka kipande ukuta kabisa. Du! Ikabidi nisogee kwenye mtaro huo ili nione kuna nini, na ndipo niliposhuhudia wale viumbe waliosukuma gari kwa nguvu na kulisababishia ajali hiyo mbaya, wakiwa mtaroni wametega midomo yao wanakunywa damu hizo. Nikatoa macho kwa hofu na kurudi nyuma nyuma. Haraka nikaondoka eneo hilo mbio mbio na kwenda upande wa pili wa barabara, nikishindwa kuendelea kuangalia mambo hayo ya kutisha. Kwa nini nimeshindwa kabisa kuwasaidia chochote? Bora nisingeona kabisa. Nijilaumu huku nikijipiga-piga makwenzi kichwani. Wala usingeweza kusaidia. Lazima mambo haya yatokee. Umekuja kuyaona tu. Machache sana utakayoweza kusaidia. Nilisikia sauti nyuma yangu na yule mzee, nikageuka na kutazama, lakini sikumuona. Mbona sikuoni? Nilijiuliza, lakini sikujibiwa kitu. Nikaendelea na safari yangu mpaka upande mwingine kwenye mtaa wa pili katikati ya jiji, nikipita kwenye hoteli moja Na nikajikuta nafunga breki na kusimama ghafla baada ya kuona jambo la kustajabisha lililonishtua. Nilimshuhudia mchumba wangu na mke wangu mtarajiwa, yani Margaret, akiwa ameshikwa mkono na mwanaume mwingine wakiingia kwenye hoteli hiyo kimahaba. Kiukweli nilishtuka sana kumwona mwanadada huyo ninayempenda sana kuliko mwanamume yeyote yule, ukiacha mama yangu mzazi. Margaret mwanadada nilimvisha pete ya uchumba kabisa, nikitarajia aje kuwa mke wangu wa ndoa miezi michache ijayo. Leo namshuhudia akiwa na mwanamume mwingine nisiyemfahamu, wakiwa wameshikana mikono, wanaingia hotelini huku wakijitikisa na kuongea. Nijipiga moyo konde nikiwaza huenda ni mtazamo wangu mbaya juu yale. Inawezekana ni rafiki yake tu wa kawaida au mwanafunzi mwenzake, wameamua tu kushikana mikono kama ujuavyo. Jambo la kushikana mikono kwa mwanaume na mwanamke walio marafiki kwa wengine si jambo la ajabu sana, ingawa kwangu kufanya kitu kama hicho siwezi kwa sababu ya mfumo wa maisha niliyojiwekea. Siwezi kumkaribia mwanadada yeyote kiasi cha kumshika mkono kama sio mchumba au mpenzi wangu. Na ilitokea siku moja kuna mwanadada alinishika mkono na Margaret akatukuta. Alikasirika siku nzima, akihisi mimi labda kulikuwa na kitu kinachoendelea kati yangu na ule msichana. Kwa hiyo nikawafuata nyuma nyuma wakati walipokuwa wakiingia kwenye hoteli hiyo, huku chini kukiwa na mgahawa ambao ndipo walipokaa, nami nikasimama mita kadhaa na kuwatazama wote wakiwa wamejaa tabasamu. Ina maana Margaret hajapata taarifa za msiba wangu? Nijiulize mwenyewe, na ndipo nilipowaona wakisogezeana midomo na kubusiana. Nikatoa macho na kutoka mbio mbio kuwafuata nikiwa nimejaa hasira ambazo wala sikujua zilipotokea. Nikasimama pembeni yao nikitaka kumkunja yule jamaa, lakini nikakumbuka kuwa mimi sionekani wala sauti yangu haisikiwi. Nikashusha pumzi na kugeuka nikitaka kuondoka huku nikijikuna kichwa. Niliogopa nisije kusikia mambo ya kukera atakoniudhi na kunitia hasira zaidi. Margaret, vipi sasa kuhusu ishu ya gari la huyo mchumba wako marehemu? Sijui James, sijui anaitwa nani, nimemsahau jina. Nilimsikia mwanaume aliyekaa naye akimuuliza. Mazungumzo yao yakanishawishi kugeuka kuwatazama, na sikuishia hapo tu, nikarudi na kukaa kwenye kiti hapo hapo kwenye meza yao ili niwasikilize vizuri na kuwatazama kabisa kwenye mgawa huo uliofurika watu wa kila na kunywa. Pagumu sana mpenzi wangu. Sijui hata nifanyeje, maana nikisema nianze kuzifuatilia habari za gari saa hizi nitaonekana kama sina uchungu na msiba wa mchumba wangu. Unaogopa nini sasa Margaret? Ukichelewa gari unalikosa. Basi nipe mbinu nifanyeje sasa? Mbona rahisi tu. Wewe yule mama anakujua vizuri, nenda kamuombe gari, singizia tu kuna wageni wako, ndugu zako unaenda kuwachukua wanakuja msibani, alafu baada ya hapo mimi nitakwambia cha kufanya. Si unajua mimi ni hivyo mzee wa mipango mrembo wangu. Hilo gari wala halitarudi tena na wala wewe hautopata tatizo lolote lile. Tuendelea zetu kula maisha. Marehemu ameshaondoka na yake na hana nafasi tena. Hapa nataka tukalale hotelini leo. Lakini mimi nilipanga nikalale msibani, si watanishangaa kutoniona huko. We nawe, kwani msibani si unaenda hata kesho? Hapo unajifanya tu ulikuwa hospitalini unaumwa kwa kupoteza fahamu baada ya kusikia habari za kifo cha James. Kwisha habari. Na msiba hiyo kesho ukifika tu unaanguka na kujifanya umezimia. Jamani mna mipango wewe. Margaret alimsifia jamaa huyo ambaye alitabasamu akasogezana midomo na kubusiana tena mbele yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo Margaret? Kumbe siku zote hizi unanidanganya? Nilimuuliza kwa ukali huku nikigonga meza, lakini hawakunisikia wala kunijali. Ndio kwanza walishikana mikono na kuchezeana vidole wakizidi kunitia hasira. Samahani, naweza kukaa na nyie hapa? Maana nafasi za kukaa ni za kutafuta kwa tocha ise. Mwanadada mmoja aliwauliza huku akikishika kiti changu nilichokaa ndicho kilichobaki, akitaka akikalie. Vilikuwa ni viti vitatu tu, cha Margaret, yule mpenzi wake na changu nilichokaa. Kaa tu. Karibu karibu, kaa tu. Walimkaribisha, nikamgeukia na kumtazama usoni. Alikishika kiti changu akitaka kukaa lakini akagairi. Asante jamani, nimekishika kiti nimeshangaa na kosa amani ghafla. Hebu ngoja nikatafute kingine tu. Samahani lakini. Aliongea na kuondoka taratibu akiwaacha wawili hao wanamshangaa na kutazamana tu. Hivi Margaret, umemwelewa yule dada? Mi wala sijamuelewa, tuachane naye bana. Ehe, ile 500,000 niliyokupa umeshafanyia biashara uliosema? Maana Nilimwomba James nikasingizia nataka kufungua saluni. Ah, ile nimeiweka ila haijatosha Margaret. Haijatosha jamani. Bado kama 300,000. Si unajua ile biashara lazima uagize mzigo mkubwa baby. Jamaa huyo aliongea, nikakumbuka kuna pesa Margaret aliniomba takriban shilingi 500,000. Nikamtumia akidai anataka kufungua saluni ya kike, anunue vifaa vichache, na kila nilipomuuliza kama ameshanunua aliniambia ameagiza nchini China, vipo njiani vinakuja kwa meli. Leo ndio nikagundua kuwa kumbe pesa niliyompa na yeye amempa huyo jamaa ambaye ni mpenzi wake wa pembeni. Nijikuta machozi yakinchuruzika machoni mpaka mashavuni, machozi ya huzuni yaliyochanganyikana na uchungu pamoja na hasira. Msikilizaji, na mimi nakumbuka ile kauli ya kwamba inauma sana ukimpa kitu mtu mpendaye naye akampa ampendaye. Machozi yalintiririka tangu machoni yakishuka mashavuni baada ya kugundua uhalisia wa Margaret alivyo. Ni mpenzi wangu wa muda kidogo, takriban mwaka mmoja na miezi michache, tukipendana sana kama nilivyodhani, lakini leo ndo nikuja kujua kumbe hatukuwa tukipendana kama ambavyo nilivyokuwa nikidhani, ila ni mimi tu ndiye niliyekuwa nampenda sana, huku yeye upande wa pili akinizunguka na kuendelea na mambo yake kisirisiri. Nilimtazama kwa hasira sana, nikitamani niwavurugie vuruge pale meza yao, lakini sikuwa na uwezo huo. Ndo kwanza walikuwa kila kuku kwa mrija mbele yangu. Mwanadada huyu hakuna alichokiomba kwangu nikawa nacho alafu nikamnyima. Labda nisiwe nacho kabisa. Nakupenda sana mpenzi wangu. Hata mimi pia nakupenda pia mpenzi. Margaret alimuitikia jamaa huyo mbele yangu, na kwa mara nyingine tena wakasogezeana midomo yao taratibu ili wabusiane mbele yangu, jambo ambalo lingenitia hasira zaidi. Ukitaka mtu akose amani, basi mguse tu kifuani upande wa kushoto wa moyo. Nilikumbuka maneno ya yule mzee alioniambia, nikamfuata Margaret haraka kabla hajabusiana jamaa wake huyo, nikamgusa kifuani kushoto kwenye titi lake upande wa moyo. Ukose amani na mkorofishani mwondoke hapa, kila mtu njia yake. Sikuishia kumgusa tu, ila niliongea na maneno kabisa wakati midomo yao ikiwa imekaribiana inatagusana. Mara ghafla Margaret akasita kumbusu jamaa huyo na kurudisha uso wake, akakaa kitako. Kulikoni mami? Hamna kitu. Hamna kitu kivipi Margaret, wakati tulikuwa tunabusiana hapa mara ghafla tu ukasitisha zoezi letu na kurudisha uso wako? Sasa mimi nikueleweje labda? Nimekwambia hamna kitu Henry. Oh, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo umeona ulichokifanya ni sawa. Vipi watu kama walikuwa wanatuangalia wametuelewaje? So hatuwezi kuwa tumegombana tuna ugomvi wakati ni amani tu. Jamaa huyo aliongea kwa ukali, uso ukimbadilika ghafla. Kwa hiyo kama akituona mimi nifanyeje? Si wao ndio wanatafuta umbea. We vipi? Mbona unaongea vitu vya ajabu ajabu Henry? Mimi nita... Kabla Margaret hajamalizia sentensi yake, alizabwa kofi zito kwenye shavu la kulia na kijana huyo. Akatoa macho huku akiwa amejishika akiugulia maumivu, mpaka wateja wengine waliokuwa wakipata chakula na vinywaji kwenye meza nyingine wakasikia na kuwageukia wawili hao kwenye meza yao. Unathubutuje kunijibu ovyo ovyo kama mdogo wako mimi? Henry, unanipiga tena mbele za watu? Sijakupiga, ila nimekufundisha nidhamu ya jinsi ya kunijibu. Wakati mwingine usije kuthubutu kunijibu ovyo ovyo unavyotaka tu. Okay, vizuri kama umeamua kunidhalilisha mbele ya watu, na unaweza kuendelea kuenjoy. Margaret alijibu akibeba pochi yake kutaka kuondoka, lakini jamaa huyo alimshika mkono kumzuia. Unaenda wapi sasa? Alimkaripia na wahudumu wakisogea sogea karibu kujaribu kuwasuluhisha kama wataweza. Niache nimesema. Margaret aliutoa mkono wake kwa nguvu na kumsukuma mwanaume wake huyo ambaye kwa kukosa balance na pa kujishika na kwa sababu hakutegemea kitendo hicho, alijikuta akianguka mzima mzima kwenye meza na kuangusha vinywaji na vyakula walivyokuwa nakula, huku sahani zikianguka chini na chupa zikipasuka. Meza na kiti kimoja vilianguka. Margaret akaziba mdomo na ni kweli akashikwa na hasira kuwa ni mkorofi. Watu ikabidi waje kuja kuamua ugomvi huo, nami nikainuka taratibu na kuondoka kwenye mgahawa huku nikiacha taharuki, nikaongoza njia kuelekea nyumbani huku nikiwa na masikitiko mengi kichwani. Sikuamini kama Margaret anaweza kunifanyia kama alivyonifanyia kwa jinsi ninavyomfahamu.
Niliingia kwenye daladala kama abiria wengine, nikasimama huku watu wakinipita tu mpaka kituo cha nyumbani waliposhuka abiria wengine, nami nikashuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani. Nikakuta watu wengi wakiwa wanatokea nyumbani na wengine wakiwa wanaenda, wengine majirani niliwafahamu na wengine ndugu. Nikasogea mpaka mita kadhaa hivi kutoka nyumbani na kukuta pameshawekwa turubai kwa ajili ya msiba na maspika, nyimbo za maombolezo zikiimba huku vilio vikisikika ndani, na sauti niliyoisikia kwa haraka ilikuwa ni ya mama yangu mzazi. Ndipo nilipoamini kabisa kuwa kweli nimekufa mazima. Nilitembea kinyonge na kufika mpaka walipokaa wanaume kwenye hema mojawapo, nami nikakaa kwenye kiti kimoja kama mwombolezaji, nikiangalia angalia watu wanavyopishana, wakiingia na kutoka, wakikaa na kuinuka, nikitamani kwenda ndani walipo na familia angalau nikatazama kinachoendelea. Lakini kilio cha mama nilichokisikia mpaka huku nje kinifanya nisitamani kwenda ndani kutazama, maana kilio chake tu kilinitia simanzi. Je, kumuona akilia, nahisi nisingeweza kujizuia kulia. Oa jamani, ubwabwa bado? Nisikia jamaa akimuuliza mwenzake nyuma, nikageuka na kutazama kuwakuta vijana wawili wa mtaani ambao ninawafahamu lakini sina urafiki nao wa karibu. Ah, wewe umekuja msibani au umekuja kula ubwabwa? Mwenzake alimuuliza. Ah, nimekuja kula tu mzee. Msiba wa wanafamilia mimi unanihusu nini? Jamaa mwenyewe alikuwa anaringa na kigari chake, anajiona yeye ndio superstar wa mtaa, acha afe. Anaringa au wewe tu ndio hivyo wako? Mbona mshikaji alikuwa pisi sana, lazima asalimie watu hata akikukuta. Na kwa sababu ya yule demu aliyekuwa anamsifia sifia tu ndo mshikaji umemind? Ah, yaishe bobu. Naona umeshaanza kunikandia kandia sasa. Jamaa ilibidi ageuze maongezi baada ya kumwona mwenzake hamuungi mkono wakati alipokuwa anazungumzia kwa mabaya. Nikageuka na kuwatazama, nikamsikitikia yule jamaa aliyekuwa ananisimanga. Niliwahi kumsaidia pesa kidogo siku moja, alionifuata na kuniomba nimwongezee pesa kwenye geto alilopanga. Amegombana wapangaji wenzake kwa sababu ya hela ya umeme. Nikatazama tazama kama nitaona wadogo zangu Jacqueline na Johnson, lakini sikuwaona. Ikabidi tu nisimame na kuelekea ndani taratibu kwa kujilazimisha hivyo hivyo ili nikawatazame nijue wanaendeleaje. Nilipozunguka kwenye kona moja karibu na chooni, nikakutana na shangazi yangu mmoja ambaye ni wifi yake mama, akiwa maeneo ya chooni na simu amejibanza. Nikasimama kwanza kumsikiliza. Poleni sana jamani kwa msiba. Tumejadiliana hapa, tunatuma rambirambi zetu. Ungetusogezea simu kwa mfiwa tumsalimie kama inawezekana na tuwasilishe rambirambi zetu. Ilisikika sauti ya upande wa pili wa simu ikimwambia shangazi ambaye alionekana ameshika simu ya mama akizungumza na wanaompigia, kwa sababu mama hakuweza kuzungumza na simu wakati huo, alikuwa analia na kuomboleza tu ndani. Asante jamani, mfiwa ni wifi yangu kama mnavyojua, kwa sasa hali yake bado haijatengemaa, yupo kwenye majonzi. Nawatumia namba nyingine ya kutuma rambirambi zenu, msitume kwenye namba yake hii kwa sababu huduma ya pesa kwenye namba yake imesitishwa. Andikeni hii namba basi. Alianza kuwatajia namba ambazo ni zake yeye mwenyewe shangazi. Asante sana, poleni kwa msiba. Mtaona rambirambi yetu kwenye simu, maana tulifanya kazi na marehemu kipindi fulani na alikuwa ni mtu safi na mfanyakazi mzuri sana kabla hajahama kwenye kampuni yetu. Tutatuma na mwakilishi hapo, ila rambirambi zetu zitatangulia kwanza. Asanteni jamani. Ui, msiba unauma sana huyu jamani. Basi tu. Shangazi alianza kujieleza huku nikimshuhudia hana hata tone la machozi machoni. Poleni sana ise, tutatuma 500,000. Asanteni jamani, Mungu abariki sana kwa kujitoa kwenu. Shangazi alijibu na simu ikakatwa muda huo huo. Akaja mtoto wake wa kiume ambaye ni binamu yangu wa rika langu, ila amenizidi kidogo. Mama, vipi mbona ongelea simu huku chooni? Kuna watu wanatuma rambirambi hapa, nimeambiwa watume namba hii yangu. Alimjibu kwa kunong'ona. Oh, kumbe. Mama una akili siku hizi. Wanatuma shilingi ngapi? Bwana we, taratibu sasa. Wanatuma 500,000. Oh, safi sana. Utanipa basi 200,000 basi mama. We, koma. Nataka nikalipe kwenye vikoba. Ah, mama, pesa zote hizo ukalipe madeni. Nitakupa 50,000 tu. Nyingine nataka nikaongezee dukani. 50 tu mama. Ah, fanya hata laki basi. Bwana, tutaongea baadaye basi. Kanichajie simu yangu, pesa itaingia muda wote. Alimpa simu mtoto wake huyo, Ambaye aliondoka nayo haraka haraka kwenda kuichaji ili pesa ikiingia.